Kama mumerara, kuna mubuge alikuwaga ananiaddress. Washeni ni mujibu. Kururia witu, first and foremost, you are overreacting over a small boy onorageta kamundu kau ga cai. Kururia, you are overreacting nĩ ũndũ kamundu kau ga cai nĩ karaugire ma na nĩ ĩragũtura mũno. Kururia is overreacting because naingiria ama because I also condemned ile ili happen Jesus Winner Ministry. Kitu ya kwanza nataka niulize, kwa nini mnatutisa waumini wa huku Jesus Winner? Kwani Yesu hawa protect? Munatutisa mpaka mubuge anaenda kunitisa kwa YouTube usiku ati kau ningĩenda goke kanyamu kau gacai gatu gatu gatu. Kururia, thank you for listening and thank you for being our fan. I'm not your fan. I've actually blocked you. Secondly, I want to ask today, Bishop Mwai, you are one of the richest pastors in this country. Bishop Mwai, yesterday Kururia said you have bought a land of 450 million. Bishop Mwai, you know how much our young people went through for saying hawataki michango kwa kanisa, because our politicians are misusing the pulpit like they did on Sunday. We saw politicians asking in the pulpit at kanisa kukue polling station. Young people sacrificed their lives because of calling off harambees, to a point that even President William Ruto mwenyewe alicancel his harambee. Bishop Mwai, as a religious leader, you have no moral authority ya kufurahia kwa damu ya wengine. Makanisa zingine mabishop wanarudisha pesa because they saw how people are angry out of it. Bishop Mwai, wewe si maskini, you have 450 million, you have bought land. Why on earth would you take 20 million from somebody who you know that people died? Wakimwambia asitoe pesa kwa makanisa, na unajua kabisa hii pesa hai make sense. Ni wewe kabisa kabisa modo huyu, even his salary is in public domain. Kifungu cha 10 ni 140,000. You know very well nobody can give donation 20 times his salary unless it is fishy money. That one you know very well. Why is it as a bishop? Na tukiuliza mnatuambia sisi ni wajinga. Niliwaambia sisi tunaweza kuwa hatuko kasi, lakini tulisoma. We are not stupid. Kitu cha pili, mimi nataka mseme, maana leo nataka tuambiane ukweli leo, because hata wabunge wanatureply na wanatujibu. I want today Kururia to stand and confirm that Kenya has ever had anybody. Mimi ni HIV activist. Whether Kenya there is anybody who has ever been healed out from HIV. Kwa dunia yote ni watu hata hawajapita watano. Na wale ni wale wanafanyiwa ile kitu inaitwa nini? Ile stem, ile ya kutoa huko kwa marrow, bone marrow. But this bishop has been lying to people and other bishops in Kenya that they are healing HIV. Wamama wanakunywa dawa, wanakuwa suppressed, wanaenda wanaombewa, wanapimwa hapo mbele na sarakasi, zile vitu zinatokea negative, mnaambiwa wamama wamepona, and that is why every year we have 20,000 people dying from HIV, yet we have ARVs, because even here in Kenya, we have bishops who have been lying to people they heal HIV. And I want to challenge the Ministry of Health to stand up today, even on Twitter, and to confirm to Kenyans that there is anybody who has ever been medically proven amepona ukimwi hapa Kenya kutoka ianze, or Africa for that matter. Stop lying to people. Mkidanganya watu, tukiongea mnaanza kusema sisi ni wenda wazimu, hatujui kile tunasema. Kitu cha tatu nataka kuambia Kururia. Kururia, umetuambia ya kwamba mimi nilidanganya mambo ya 20 million. Na nafaa kwenda huko nipatiwe hiyo 20 million niende nayo nyumbani. Kururia, the whole country is reacting to what William Ruto announced. The president of Kenya announced on the pulpit. Ya kwamba yeye binafsi anatoa 20 million na tena ataongeza 100 million. Please, the fact that you are telling me I'm lying, you are only confirming that the president lied. Kururia, that is not my problem. Unfortunately, we have had a president who lies. It's so unfortunate that a president can lie in a pulpit. So that was a lie? So he lied? Are you confirming to us that he's a liar? So we have not been wrong all through? Ladies and gentlemen, pastors and bishops, 2022 mulipatiwa pesa, mulikuanga na maharambee, interdenominational harambee. We all know that money is what was used for you to start luring our parents And to start misdirecting the congregants into making bad decisions. Wewe Bishop Mwai, tunajua una embrace hii pesa vizuri. Ndio next 2027 utaanza kutuambia Mungu amekuongeresha ati these are the right people. Utaanza kuweka kwa billboard. Waanze like we are worshiping people. You will turn your church to look like a campaign forum like the way it looked in 2022. Because you know after all hata kanisa yako iko na state security. Can you imagine? Pesa tunalipa, bunduki ambazo Wakenya wananunua, uniform Wakenya wananunua. We are reducing our officers kupanga wamama line on Sunday pale. Kupanga wamama line, songeni hivi, songeni hivi. That is how you are reducing our state security. Wakati watoto Baringo wanauliwa, watu wakipigania ng'ombe, na hata si ng'ombe ziko na nyama. Hakuna security, yet this is what you enjoy doing. Ati watu wanasimamishagwa kwa barabara, Bishop upite. And then you have MPs who come protecting you, na mpaka wanatutukana wakitutisha, wanatuambia twende kwa kanisa. And these are the same people tuliambiwa they are evil, and we all know they are. Saingine naona mnaibisha Mungu. And let me tell you, Guy, da, God hakuna, na nimesema Mungu hatakubali kujengewa hekalu na pesa ya wizi. Sio Mungu ambaye anaishi na ni akumusabithia. Heri sisi maraya tunajitaga maraya na tutionaga Ngai kuri inyuĩ. You do politics in pulpit, you laugh over the blood of people who are killed. Wewe unajifanyaga parent wa president, you could not even talk to him and condemn the killings. Right now other bishops are trying to sanitize the country. Watu wanakataa michango. Wewe you are one of the richest. You are boasting of a church of 450, but you still embrace 20 million. That Bishop na andũ aku na ũhinga, niĩ ndiendete ũhinga, na ngũmwĩra ma.